Hili taifa kwa sasa ndio kwa wakati mmoja limeanza kupata viongozi sita wanawake watupu. Ninaanza wa kwanza. Mtu wa kwanza ni rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ni mwanamama. Mtu wa pili ni Ndalichako Profesa, waziri wa elimu, ni mwanamama. Mtu wa tatu ni waziri wa afya Dorothy Gwajima, ni mwanamama. Mtu wa nne ni Jenista Mhagama, ni mwanamama. Mtu wa tano ni naibu spika Tulia, ni mwanamama. Na kina mama wengine wote. Na Ummy Mwalimu, waziri wa TAMISEMI, ni mwanamama. Watoto wa nchi watawalilia kama swala la taulo za kike hamtaweza kulisolve. Mnategemea halmashauri zitenge budget. Mnategemea halmashauri zitenge budget ili ziweze kuendeshwa kwenye taulo za kike. Ni jambo ambalo sikubaliani nalo. Ninawaomba na ninawashauri kwamba Tanzania tuingie ubia na viwanda, tuweze kutengeneza taulo za kike zenye ubora ambao watoto wanaweza kuzitumia. Kwa sababu Mheshimiwa Spika, watoto wa kike wengi wanakosa masomo. Na
Waheshimiwa wabunge wanawake, kweli mmejaa humu, mnategemea Festo Sanga ndo awaongelee hili jambo. Mheshimiwa Festo, nakuunga mkono, malizia hoja yako.
Taarifa.
Mheshimiwa Spika, kwa ripoti ya UNESCO inaonyesha kati ya watoto 10 wa kike kwa siku, watoto wawili au watatu wanakosa kuingia darasani kwa sababu ya hedhi isiyo salama.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Na nataka ninukuu Mheshimiwa Spika, wanasema menstruation is not a problem but poor menstrual hygiene is a problem.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge wanaume, mpigieni makofi Mheshimiwa Festo Sanga.
Mheshimiwa Spika, naomba wasimalize dakika zangu, naomba nizungumze.